Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Tupo Mbezi Louis kwenye stendi mpya ya mabasi yaendayo mikoani pamoja na nchi jirani. Sasa kama unapita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, yawezekana umekutana na hii. Kama hujakutana nayo, basi nikufahamisha kwamba kulikuwa na taarifa ambayo haikuwa rasmi ikisema ya kwamba pango katika eneo hili la stendi ya mabasi yaendayo mikoani imekuwa ni kubwa sana. Baadhi ya watu wakilalamikia kwamba pango ni kubwa, wengine wakisema pango imefikia mpaka milioni 5. Sasa ukweli ni kwamba taarifa hizo ni za upotoshaji kwa mujibu wa mkurugenzi, na nikapata fursa ya kuzungumza naye. Amesema taarifa hizo ni za upotoshaji na kwamba bei hapa si kubwa kama watu wanasema. Ni shilingi 40,000 tu za Kitanzania kwa mita moja ya mraba, itategemea utachukua mita ngapi. Kwa hiyo kama ambavyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge alitangaza kwamba fursa tayari zimeanza, watu waweze kuchangamkia hapa kuchukua maeneo ya biashara kwa ajili ya kufanya biashara za miamala ya simu, lakini pia biashara nyingine mbalimbali, kukatisha tiketi, kuna hoteli na kadhalika. Basi fursa zimeanza na watu wameendelea kuchangamkia kwa kutuma maombi. Kama bado hujafanya hivyo, basi unaweza kutuma maombi yako kupitia pangisha.tamisemi.go.tz. Na mkurugenzi anasema bei sio kubwa kama watu walikuwa wanasema, bei yake ni hiyo, itategemea sasa utachukua kiasi gani cha eneo ambako unatamani kufanya biashara yako. Tuko naye hapa mkurugenzi wa jiji na anazungumza kwa undani kuhusiana na taarifa hizi.
Bei ya pale eneo la shopping mall kwa ajili ya shughuli mbalimbali za biashara, watu wameomba. Kuna maduka ya elektroniki, kuna maduka ya nguo, ya viatu, migahawa na shughuli mbalimbali za biashara. Pale bei ni 40,000 kwa square mita. Kwa hiyo mtu akichukua mfano square mita 4 ni 40,000 ile, inategemea na jinsi watakavyoandika kwenye mnada. Kama ni 40,000, kama ni 40,000 mara 4 ni shilingi ngapi? 160,000. Lakini kuna watu kwenye mitandao humo wameandika kwamba milioni 5, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo wananchi tunawaomba mpuuze hizo taarifa mtakapozisikia, sio hivyo. Kwa hiyo ni kuanzia shilingi 40,000 na ni kwa mnada na maeneo yako mbalimbali. Kuna maeneo ya biashara ndogo ndogo, maeneo kama 104. Mtu atapata maeneo 104, ni watu wengi sana mle ndani ya jengo. Atauza chochote kama ni mikate au nini. Ni eneo dogo lile. Biashara ndogo ndogo ni square mita 4. Kwa hiyo na wengine square mita 6, wengine square mita ngapi? Sasa watu wameandika ni milioni 5 square mita 4. Si kweli. Ni 40,000 kwa square mita.